Fahamu ya kwamba kaka yangu Mbowe yuko kwenye wakati wa uchaguzi wa chama chake. Tunafahamu ya kwamba inawezekana hali ya kisiasa ndani ya chama chake sio ile ambayo alitarajia. Tunamshauri alizie demokrasia ndani ya chama. Kama wanachama wamefika hatua wanataka kumchagua mwingine kwa mwenyekiti wao, waruhusu kaka yangu Mbowe, badala ya kutaka kutumia kigezo cha kukwepa kwenye mchakato wa uhalali wa kisheria ambao unafuata utaratibu wa utawala wa sheria, ambao wewe unapozunguka hata kwenye balozi za watu unaeleza kwamba tunataka utawala wa sheria. Kwa nini leo utawala wa sheria wa kutunga sheria kwa procedure za kibunge unakataa? Tumeona viongozi wa dini wamepeleka maoni yao. Tumeona makundi mbalimbali yamepeleka maoni yao. Leo nataka hawa viongozi wa dini, makundi mbalimbali yaliyopeleka maoni yao yaachwe, upeleke watu barabarani, jambo ambalo sio sawa na sio utaratibu mwema. Mtu yoyote mahiri mwenye kupenda amani atakaa kwenye meza ya mazungumzo. Lakini siishie tu hapo. Anasema bunge liachane na huo mswada, upelekwe mswada mwingine. Bunge hilo hilo unalitukana. Bunge hilo hilo unasema leo hii ukipeleka huo mswada unaotaka ndio kwa bunge halali. Sidhani kama kaka yangu ana nia njema na dhamira ya dhati ya kuleta mshikamano na umoja wa taifa letu.